Maonyesho ya ASK ama maonyesho ya kilimo ya mwaka huu ya Kakamega County. Maonyesho haya kwa kifupi ni kwamba yaliweza kusimama, si Kakamega peke yake, lakini nchi nzima, baada ya tatizo la corona ambalo liliweza kukumba ulimwengu mzima. Kwa hiyo kwa sababu ya kwamba watu walikuwa hawawezi kutangamana pamoja, ilibidi swala zima la maonyesho kuweza kusimamishwa kwanza. Na hivi tunavyoongea ni kwamba mwaka huu 2023 kaunti ya Kakamega imeonelea kuweza kuwa na maonyesho yake ya kilimo ASK, ambapo vile vile ni furaha kwa wakulima na ni furaha kwa wananchi kuja kuona yale ambayo yamefanyiwa utafiti na vile vile kuja kutumia mbinu hizi za kilimo kwenda kuzitumia katika mashamba yao. Yuko hapa ofisa wa shirika la KALRO, shirika ambalo linajishughulisha na swala zima la utafiti wa kilimo hapa nchini, ambapo ataweza kutufahamisha hasa, je, mwaka huu ASK ya Kakamega matayarisho yako vipi, na hasa kwa ujumla wao wameweza kuleta labda kama kuna utafiti mpya au kuna mbinu mbalimbali za kilimo ambazo wameweza kuwaletea wananchi ili tuweze kuona, na vile vile pia tuweza kutufahamisha vibanda mbalimbali washirika ambao wameweza kufika hapa kuonyesha swala zima lote hili la kilimo kupitia ASK Kakamega County. Hebu tufahamishe majina kamili na vile vile utuelezee kwamba je, kwa ufupi wewe ni nani?
Asante sana Pendo TV, tuko hapa kiwanja ya ASK Showground Kakamega, na ningetaka kusema kwamba mimi ni mwenyekiti wa ASK Western Branch ninapoitwa Daktari Purity Anyanje, na tunasema ni asanti sana kwa Pendo TV. Ningetaka niwafahamishe ya kwamba theme ya mwaka huu ni Promoting Climate Smart Agriculture and Trade Initiative for Sustainable Economic Growth. Kwa Kiswahili ni kusema ya kwamba ukuzaji wa ukulima unaozingatia hali ya hewa thabiti na mipango mahususi ya biashara ili kudumisha uchumi endelevu. Hiyo ni theme ya mwaka huu. Ni kweli ya kwamba tumekuwa nje katika miaka 3, lakini hii ni mwaka wa 4, lakini tunasema ya kwamba tumerudi tena na mwaka huu tuko na maonesho. Ningetaka kusema ya kwamba mwaka huu tumewezeshwa kuleta exhibitors 60 so far, na tuna wale wa kitambo na 16 ni wapya. Labda kusema tu wachache wale wa kitambo, tuko na Kenya Seed Company, Masinde Muliro itakuwa hapo, Equity Bank itakuwa pale, Gesheha FM iko pale, na labda wale wapya wenye wameingia mwaka huu ni 16. Nitataja tu watatu tu ama wanne hivi, niseme tuko na Women Enterprise, tuko na Welt Tunga wenye wameshikana pamoja na FAO, wameshikana pamoja na GIZ na watakuwa wameonyesha maonyesho yetu ya siku ya mwaka huu. Tuna Yala East Africa na tuna Terry Agri-Center. Hiyo ni ku mention just a few, ama ninasema wachache tu peke yake. Ningelitaka also kusema ya kwamba mwaka huu maonyesho vile tumerudi sasa, ni kusema ya kwamba mambo mapya iko, na kwa sababu ya theme mpya yenye natuelekeza mambo mapya, ni kusema ya kwamba maonyesho tayari tumejitayarisha. Hii inasema ya kwamba tuna new exhibitors also like new like CMC wenye wanapenda magari, magari iko Toyota Kenya iko hapa, na tunafurahi ya kwamba mwaka huu tuna maonyesho mzuri kabisa. Hali ya marketing tumefanya ya kutosha, magari ziko nje kama zile magari za Hetias tayari wako kwa roadshow, ASK truck tayari iko pale juu. Tuna expect anytime gari ya Coca-Cola Bottles Equitas tena inatujoin na tunatembea pale nje. Asante sana kwa hawa partners wenye wameamua kufanya kazi na sisi. Also tumeweza kutuma bulk SMS kwa various people na tumetuma tayari 8,000 contacts, tumefollow up on the people wenye watakuja ama watu wenye watakuja kuhudumia hii show ya Kakamega. Nikitaja hali ya wakulima ama farmers mobilization, tungelitaka kushukuru sana the Welt Tunga.